Ulishawahi kujiuliza kwamba pesa inahitaji kuweza kuheshimiwa ama kuthaminiwa ili pesa yako ulionayo iweze kuongezeka na iweze kuwa ni nyingi zaidi hata ya ile ambayo uko nayo? Kwa sababu siku zote mtu anapofanya kazi ama anapotafuta pesa anahitaji siku zote aweze kufanikiwa, aweze kuwa na mafanikio makubwa. Lakini hauwezi kuwa na mafanikio makubwa kama tu pesa yako unayotengeneza unashindwa kuithamini, unashindwa kuitengenezea njia ambayo itaifanya pesa ile iweze kuongezeka. Lakini kama utatengeneza njia ambazo utakazofanya pesa ile iweze kuongezeka, maana kwamba pesa yako itaongezeka na uchumi wako utakuwa siku baada ya siku. Kikubwa kabisa, husika na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia kwamba pesa inahitaji kuthaminiwa ili pesa yako iweze kuongezeka na iweze kuwa ni nyingi ili iweze kufikia mafanikio ambayo unahitaji maishani mwako. Kwa sababu siku zote pesa haijawahi kutosheka. Hawe bilionea gani hajawahi kutosheka na fedha, na ndio maana kila siku utaona kila mfanyabiashara, kila anayetafuta pesa, kila binadamu anajitahidi kila siku aweze kutengeneza pesa ili pesa yake izidi kuwa nyingi nyingi zaidi. Kitu cha kuzingatia kabisa hapa, nitakupatia sifa za pesa ambazo sifa hizo kama utazingatia, pesa yako inaweza ikaongezeka kwa kasi na ikakua kabisa. Kwa sababu kila kitu hapa duniani huwa kina sifa. Hakuna kitu chochote ambacho hakina sifa. Awe binadamu, awe ni mnyama, iwe ni tunda, kila chochote unachokiona hapa duniani au chini ya dunia kina sifa zake. Kwa hiyo hata katika fedha zipo sifa ambazo fedha kama utaifuata sifa hizo, basi pesa yako lazima itulie na pesa yako lazima ienende katika matumizi ambayo yanahitajika, na lazima uweze kuwa na pesa ya kutosheka. Kwa hiyo hapa nitakupatia sifa tatu za fedha ambazo sifa hizo kama utazifuata vizuri kama nilivyokuambia, pesa yako lazima iweze kuongezeka. Sifa ya kwanza ya pesa, pesa inahitaji kuzalishwa. Ukweli ni kwamba siku zote pesa haihitaji kutunzwa ndani. Pesa inahitaji kuzalishwa ili pesa hiyo iweze kuongezeka. Kama usipoweza kuizalisha pesa yako, pesa yako ni ngumu sana kuweza kuongezeka. Kwa hiyo pesa yako iweze kuongezeka, lazima uweze kuizalisha. Unawezaje kuizalisha pesa yako ili iweze kuongezeka? Zipo njia ama biashara tofauti tofauti kulingana na wewe ni biashara gani unahitaji kufanya ili kusudi uweze kujikwamua katika uchumi au uchumi wako uweze kukua au pesa yako iweze kuongezeka. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kazi ambayo haikupatii pesa. Siku zote kila mtu anafanya kazi ili aweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo ili pesa yako iweze kuongezeka, jambo la kwanza kabisa lazima uhakikishe kwamba uwe una kazi ambayo itakayokufanya kuweza kutengeneza pesa. Ndipo pesa yako itaweza kuongezeka ama pesa yako itaweza kuzalishwa. Na ili pesa yako iweze kuzalishwa, kama unahitaji kufanya biashara au una plani ya kuweza kufanya biashara, cha kwanza kabisa lazima uweze kuwa na pesa. Baada ya kuwa na pesa, pesa hiyo ndio utakapoiwekeza. Baada ya kuwekeza pesa ile, pesa ile itaweza kuongezeka. Kwa sababu itaongezekaje? Pesa ile baada ya kuwekeza katika biashara, pesa hiyo uliyowekeza katika biashara, utafanya biashara yako, yani utawauzia watu biashara na watu watanunua bidhaa. Watakapokuwa wananunua bidhaa, pesa yako itaongezeka. Kwa hiyo hapa lazima kuna kitu kimoja kitakachoongezeka ni kumbukumbu, kwa sababu lazima uweze kuwa unaandika ili uweze kujua ni kiasi gani umetengeneza, na ni kiasi gani umenunua mzigo, ni kiasi gani umeuza, faida yake ni kiasi gani. Kwa hiyo hapa lazima uweze kutengeneza pesa kama tu pesa hiyo utaweza kuiwekeza. Lakini unapoenda kuiwekeza kuna vitu vingine vinavyoenda kuongezeka pale, hususan upande wa biashara ama upande wa makampuni. Na ndio maana unaona kuta watu wamegawana majukumu katika makampuni. Kwa hiyo hata katika biashara lazima uweze kugawanisha majukumu, ila sio kila kitu uweze kufanya wewe peke yako. Hapa ina maana ya kwamba pale katika fedha aweko mtu atakayehusika na masuala ya fedha, fedha yote inayoingia na kutoka, aweko mtu anayesimama juu ya fedha, aweko mtu atakayesimama juu ya ununuaji wa mzigo na kuhakikisha kwamba mzigo unafika salama. Alafu wewe utabaki kama mkaguzi wa ule mzigo ama mkaguzi wa ile fedha ama biashara yako kwa ujumla. Hata kama ingelikuwa ni familia yako, hakikisha unaweza kugawanya, kuweka mgawanyo, ila sio kila kitu ufanye wewe. Kwa sababu kama kila kitu utafanya wewe, basi biashara yako ni ngumu kwenda kwa peke yako, kazi yako ni ngumu kwenda mbele, kwa sababu kazi unayoifanya inatakiwa uwe na mgawanyo wa watu watatu kama wewe ni mfanyabiashara. Cha kwanza kabisa aweko mtu anayehusika na masuala ya fedha, atakayesimamia pesa yako, pesa inapoingia, pesa inapotoka, ili kile itakayotoka pesa iweze kuandikwa au kuwekwa kumbukumbu, ili kujua ni namna gani pesa hiyo imeweza kuondoka au imeweza kutumika, imetumika sehemu gani. Jambo la pili ambalo lazima uweze kulizingatia wewe ni pale tu mzigo wako utakapoenda kununua. Maana kwamba lazima aweko mtu atakayehusika na masuala ya kununua mzigo ama kuuza bidhaa.
Kwa hiyo bidhaa imekwisha kununuliwa, imeshafika. Kwa hiyo lazima aweko muuzaji wa bidhaa. Kwa hiyo huyu atauza, ila huyu atahifadhi pesa. Lakini wewe uliyebaki, pesa hiyo ama bidhaa hiyo ama biashara yako, wewe utabaki kama mkaguzi. Lakini hapo hapo kwenye fedha lazima ujifunze kuweza kulipa mishahara. Hata kama ungekuwa unafanya biashara na familia yako, usipoweza kuwalipa mishahara, maana yake kwamba watakuibia. Na kama watakuibia, maana yake kwamba biashara yako ni ngumu kusonga mbele. Kwa sababu kiuhalisia kila mwanadamu ana matumizi yake madogo madogo ama mahitaji yake ya kila siku. Haijalishi ni watoto ama ni mkeo ama ni nani, kila mtu ana mahitaji. Kwa hiyo ili biashara yako iweze kwenda mbele, lazima uweze kuiwekea katika mgawanyo wa namna hiyo na uweze kuwalipa mishahara. Hata kama ingekuwa ni kiasi kidogo, kile kiasi ni kizuri na kiasi kinachofaa kwa sababu kitaweza kukidhi mahitaji yao. Lakini bado pale unapokuwa unawalipa mishahara, jifunze hata wewe mwenyewe kujilipa, kwa sababu kati ya wafanyakazi unaofanya nao kazi, hata wewe ni mojawapo ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi. Japo ofisi ni ya kwako na biashara ni ya kwako, lakini lazima ujifunze kujilipa hata mwenyewe. Baada ya kujifunza kujilipa, basi biashara yako itaenenda vizuri. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha una alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kwa urahisi zaidi. Jina langu ni Cassius Mwanga.